Oya wanangu, vipi hapo?
Tranget.
Dogo Mcoast hapo na niko na madogo zangu, labda unaweza watambua tukishuka mkono wa kulia.
Sawa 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 sawa. Kwa majina naitwa Mwabutsa, ukiingia hapo TikTok utanipata. Wewe search tu @Mwabutsa, utaona video mingi hapo bwana.
Tufike hapo mwisho.
Na mwisho kwa majina naitwa utakavyoniita ni hivyo hivyo.
Pasha, Pasha ndio
Pasha.
Pasha,
Pasha sasa.
Na situmie social media sasa, labda WhatsApp.
Pasha.
Kwa hata kama namba yangu sijui utaipata wapi sasa.
Hapo hapo kwa comment section hapo.
We ni dimu, we ni dimu, we ni dimu hapo, nitafute TikTok nitakupea contact yake huko.
Sasa leo nimeamua kutoa vijana wafike Falls na video mtazipata ziko hapo tu za Falls, na labda tusikie tu hii safari ya Falls, unajua ni ya kupanda na kushuka milima, kijana bado hajazoea, anasema hapa lazima nifungwe kamba.
Kabisa.
Sasa labda tusikie tu machache kutoka kwa vijana, anasema aje?
Mi nitaanza kusema kitu lakini kabla nianze kuongea nataka nipasi kwa kijana wetu Pate.
Ndio
Yeye ndio mara kwanza kufika huku.
ya kwanza, first time yani.
Mi nimefika huku hii ni mara ya nne I think so.
First time.
Nilikuja huku last year kama mara mbili.
Ndio
This year nikaja nani hii set, nani September.
ingine,
Sasa hivi nimerudi mara ya nne.
naam,
Kwa hivyo sasa hivi tutaka kusikia kijana wetu mwenye amekuja kwa mara yake ya kwanza.
Mimi ndo nimefika Falls leo, the first time in my life.
anasemaje? Ndio, una feel vipi yani?
Kwanza safari yenyewe kutoka Magetoni tumepotea
Kabisa.
Ehe.
kabisa, lakini kupotea njia ndio kujua njia.
Ndio kujua njia,
Ehe.
Na nimejua njia nyingi sana za huko Chuka
ndio.
Kabisa.
kabisa.
Sasa kijana, mimi nataka kuuliza swali. Umeionaje hii safari kulingana na hii milima yenye tulikuwa tunapanda mengine tukishuka?
Safari nzuri, tumefanya nini? Tume explore.
Tume explore hivyo
Explore
The adventure was very
hivyo.
adventure ile,
well. Tume explore sana, nimepanda milima kama 10 na kadhaa.
Ndio.
Sasa hii hata nimepumzika.
Safi safi bwana.
Naita nguvu nimalizie the other part of the journey. Journey is too long
Na pia tukiangalia sasa hivi bwana wasemaje ndio?
but interesting.
Mimi sina la kusema, labda niulize sasa, after amefika pale amefeel vipi yani for the first time kugusa maji huku, eh?
For the first time nagusa maji ya falls.
Feel vipi?
Unajua mimi ni mcoast, nimezoea maji ya bahari.
Ehe.
Sasa for the first time ninaacha beach naingia falls.
Nikuulize swali, au maji umeyaonja test vipi?
Sijaonja maji, sijaonja maji.
Basi yale maji yale ya kule si ya test chumvi, yale ya test sukari. Sasa hujaonja eh. Wewe itabidi ufanye mpango rudi tena kule.
Amenitishia.
Yale ya test sukari yale.
Mi bado niko huku kwa miaka
Tumrudishe, hebu tumrudishe.
Tukurudishe, tukurudishe.
nina miaka 6 huko, so ninarudi.
Hujaonja yale maji ya test sukari yale maji kama hujaonja.
Nitarudi. Nina miaka 6 huko, nitarudi tu anytime, any day.
Ni sawa.
Wanangu, jana imekuwa poa na follow video zetu pale TikTok ya Dogo Mcoast, alafu kijana pale ako na social media inaitwa nini?
TikTok bado Mwabutsa.
Mwabutsa. Alafu YouTube pia usisahau una subscribe na kupiga bonge moja la like. Alafu kijana wetu pale msimlaumu sana, yeye bado hajakuwa nini kuwekwa katika mtandao yani yeye
Kabisa.
Mimi sipendi mitandao yani.
anajiita tu Pasha. Bora yake message M-Pesa imesoma, yeye ako sawa, hataki maisha za pressure yani full sana.
Kabisa, acha niongeze kitu. Kuna kitu kinaitwa Asia. Hiyo ni continent eh? Na ni huku kwetu kwa Waswahili mtu akiitwa Asia tunasikia Asia Asia, lakini sasa jina yake ni Patia, lakini sisi tunamuita Pasha.
Ndio. Lakini sasa huyo ni Pasha.
Kabisa.
Karibuni.